Nimeambiwa kuna washiriki 120 sahihi kutoka katika idara mbalimbali za taasisi yetu, ikiwa ni wauguzi kutoka katika idara mbalimbali. Wauguzi ni jeshi kubwa tunaliita, sio? Jeshi kubwa, na ni jeshi kubwa kwelikweli, na kuna kila sababu ya mafunzo haya kufanywa kwa wauguzi. Hata sisi madaktari tunakiri na tunasema wakati wote, muuguzi ndiye mtumishi ambaye anakaa na mgonjwa kwa muda mrefu zaidi, ndio jamani? Madaktari sisi unakuta umemwona mgonjwa, umeandaa management plan yako na kadhalika, lakini vinavyofuata vyote vinafanywa na muuguzi. Muuguzi ndiye anayekaa na mgonjwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa mafunzo haya kuendeshwa kwa wauguzi ni sahihi kabisa, hamjakosea waandaaji. Neurocritical care ni muhimu sana katika ulimwengu wetu wa sasa. Dunia inapanuka na sisi pia kama taasisi tunakuwa vile vile, na wote ni mashahidi. Sasa tuna madaktari bingwa kwa upande wa neurosurgery, lakini pia kuna ambao wako shuleni wanasoma kwenye upande wa neurology, na haya ni maeneo makubwa ambayo yana uhitaji mkubwa sana wa neurocritical care. Lakini kama mtumishi tu wa huduma za afya unahitaji kuwa na uelewa kuhusiana na eneo hili la neurocritical care, kwa sababu tunakutana na wagonjwa, wateja mbalimbali katika maeneo yetu ya kutolea huduma ambao wanahitaji hizi huduma. Sasa unaweza ukamtambua au unaweza usimtambue kwamba anahitaji hizi huduma. Ukimtambua vizuri, lakini anapokosa hizi huduma kwa sababu umeshindwa hata kumtambua, hapo kidogo inakuwa ni majuto kidogo. Sasa naamini kupitia mafunzo haya tutajengewa uwezo wa walau kuwatambua wale wateja ambao wanahitaji huduma hizi za neurocritical care, lakini pia baada ya kuwatambua sasa tuweze kuwahudumia kwa kuwapa huduma sahihi na wanazostahili. Nchi nyingi duniani zimeshapiga hatua kubwa sana kwenye eneo la neurocritical care. Sio tu nchi zilizoendelea sana kama Marekani na kadhalika, hata nchi nyingine kwa Afrika hii tayari zimeshapiga hatua zaidi kulinganisha na sisi, na sisi tunaelekea huko, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo swala la kuwajengea uwezo watumishi wetu ni swala muhimu sana, ili na sisi tuweze kufikia mahali ambapo wamefikia wenzetu kwenye huduma hizi za neurocritical care. Nisiwe msemaji sana, na fahamu kwamba mtakuwa hapa kwa siku 5 katika mafunzo haya.
Naitwa Dorcas Gideon Magawa, mimi ni muuguzi. Niko kitengo cha wagonjwa mahututi, na katika mafunzo haya nimekuja ni kiongozi wa hii timu. Tumekuja wafanyakazi watano, daktari mmoja na wauguzi wawili kwa ajili ya kutoa mafunzo ya namna ya kuhudumia wagonjwa mahututi walio na matatizo katika mfumo mzima wa fahamu. Mfumo mzima wa fahamu upande wa wauguzi, elimu hii huko nyuma ilikuwa ni elimu ambayo kama imesahaulika, maana madaktari wengi walikuwa wanaenda kufanya training, kufanya mafunzo ya kuhudumia wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya fahamu, lakini kundi la wauguzi lilikuwa ni kama kundi ambalo kwa sehemu kama limesahaulika, lakini mpaka sasa tumeona ni vema kuweza kutoa haya mafunzo kwa wauguzi wenzetu ili waweze kujua kuwahudumia wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa fahamu. Kuna ongezeko kubwa sana la ajali, watu wanaumia ubongo, vichwa kwa ujumla, watu wanaumia uti wa mgongo na magonjwa mengine mbalimbali kama vimbe za kwenye ubongo na magonjwa mengine kama wadudu wanashambulia mfumo mzima wa fahamu za wagonjwa. Kwa hiyo matatizo hayo yalikuwa ni kama kwa sehemu fulani hayajapewa uzito, lakini kwa sasa ni matatizo ambayo ni kama yanaongoza. Kuna ongezeko kubwa sana la wagonjwa kupata kupasuka mishipa ya damu kichwani, kulingana labda na mabadiliko ya maisha. Mara nyingi hatufanyi mazoezi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba binadamu wengi wanajikuta wanaangukia katika hayo matatizo. Kwa hiyo wauguzi wanahitaji kuelimishwa namna ya kuhudumia hawa wagonjwa ili kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa walio wengi.
Tunaendesha haya mafunzo kwa wauguzi tukiwa timu. Tunapenda kutembea kama timu ili tuweze kutoa usahihi wa huduma na wagonjwa wetu waweze kupata huduma kama inavyotakiwa. Na tunategemea baada ya haya mafunzo, tunategemea wauguzi watakuwa wameelimika kuweza kuwahudumia hawa wagonjwa kwa sehemu. Najua mafunzo yanahitaji kuwa ni marefu kidogo, lakini kwa sababu ya muda, kwa hiki ambacho tumewafundisha, tunategemea kwamba wataweza kuboresha huduma kwa kiwango fulani kikubwa, na tutakuwa na mafunzo ya darasani, lakini pia tutakuwa na mafunzo kwa vitendo, yatachukua muda mrefu kidogo, ili kuweza kuwaelimisha namna au uhalisia wa kuitumia hii elimu ambayo tunawafundisha kwa ajili ya uboreshaji wa huduma. Kwa hiyo ni mategemeo yetu makubwa kwamba wagonjwa wataweza kufanya vizuri, wahudumu wataweza wa afya wataweza kuhudumia vizuri wagonjwa wao na kuweza kuboresha huduma kwa ujumla kwa jamii kama lilivyokuwa lengo la serikali yetu katika kuboresha huduma za kibingwa kwa hospitali mbalimbali. Wito wangu kwa jamii labda naweza nikauweka katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni kutoa umuhimu hasa kwa uongozi, kutoa umuhimu kwa ajili ya haya mafunzo, kwa sababu ni mafunzo ambayo ni ya msingi sana kwa ajili ya wauguzi na wataalamu wa afya kwa ujumla. Lakini ushauri wangu kwa jamii mwingine ni kufanya mazoezi. Tuangalie ni maisha tunayoishi kwa kufanya mazoezi ili kuweza kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa kama ya kupasuka mishipa kichwani, na pia kutumia usalama barabarani vizuri ili kuweza kupunguza vifo vinavyotokana na majeruhi wanaoumia vichwa, uti wa mgongo na maeneo mengine mbalimbali ya mwili, ili kuhakikisha kwamba tunapotumia usalama barabarani vizuri, basi hizi ajali zitapungua kwa kiasi kikubwa. Hayo ndio nasihi jamii ifanye.
Naitwa Gadiel Makulila, ni mtaalamu wa afya katika hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya. Yes, leo hii tuko na mafunzo ya kujengeana uwezo wauguzi ambapo tuna wataalamu kutoka MOI, na nia ya mafunzo yetu ni kwamba tumeona sasa hivi wauguzi ndio tunaodili sana kuwatunza wagonjwa maodini, na hapo zamani tulizoea kumuona mgonjwa na malaria, labda na upungufu wa damu, lakini sasa hivi kutokana na tabia nchi kubadilika, kumekuwa na ajali nyingi sana za bodaboda, bajaji, na kupelekea kuwa na wagonjwa wengi ambao wanapata uathiriko kwenye ubongo na mishipa ya fahamu na hata kuvunjika. Sasa pia wagonjwa wakishapatikana, manake kuna huduma maalum jinsi ya kuwahudumia hawa wagonjwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hospitali yetu ya Kanda Rufaa Mbeya chini ya mkurugenzi wake Dr. Goodluck Mbwanji aliona ni vema sasa tukabadilishana uwezo na watu wa Muhimbili pale MOI ili na sisi tuweze kujua au kuweza kuwahudumia hawa wagonjwa ambao wanapata matatizo kama hayo. Sio hao tu, kwa sababu utakuta sasa hivi pia hata mtoto mdogo tulizoea kuona mtu mkubwa ndio anapata anakuwa na shida ya uvimbe kwenye ubongo, lakini sasa hivi hata mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu utakuta anakuwa na tatizo hilo uvimbe kwenye ubongo. Pia shinikizo la damu ni hata athari nyingi sana, watu wanapata watu wanapooza na nini. Kwa hivi vyote ni jinsi ya mafunzo yanaendeshwa, jinsi ya kuwahudumia hawa wagonjwa ambao wanapata shida kwenye ubongo na mishipa ya fahamu, kwa sababu pia ni special case, yani ni jinsi ya kuwahudumia kwa umakini ili waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Mafunzo haya tunategemea mabadiliko makubwa, kwa sababu wauguzi watakuwa wamejengewa uwezo jinsi ya kuwahudumia hawa watu. Kwa hiyo hata zile huduma ambazo tulikuwa mtu alikuwa hazipati, sasa hivi tunategemea watazipata kwa kiwango ni kikubwa sana. Na mafunzo haya tunaomba yawe endelevu, isiwe hapa. Baada ya hapo sasa, kwa sababu hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya iko hapa, lakini pia tunaomba haya mafunzo serikali iweze kuangalia kuyafikisha kwenye hospitali za mikoa, kwa sababu ndio wengi wagonjwa wengi pia wapo huko na wanaanzia huko, kwa sababu ajali zimekithiri kila sehemu.
Majina naitwa Peter Machia, ni afisa muuguzi katika hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Mbeya. Ni afisa muuguzi ambayo niko katika kitengo cha magonjwa ya dharura na ajali, na hapa tumepokea training ambayo inahusisha ni mgonjwa yupi ambaye ana shida ya mfumo wa fahamu, na hii semina au training ndo tumeanza leo, ambao natarajia itatusaidia katika mambo yafuatayo. Moja, Sisi kama watoa huduma tunatamani na tunatarajia kuwa na knowledge kuhusiana na magonjwa au shida ya mfumo wa ufahamu, na hiyo tukiwa na knowledge itatusaidia ni namna gani ya kutoa matibabu kwa wagonjwa wetu ambao watakuwa na shida ya mfumo wa fahamu.